Taarifa za KTN leo. Mji mdogo wa Maumau katika eneo la Budalangi umesalia kwa mahame kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya wakazi kukimbia kutokana na mafuriko ya Ziwa Victoria. Biashara katika mji huo uliopewa jina la Maumau baada ya kutumiwa na wapiganaji wa uhuru kama maficho zimefungwa. Willy Lusige ana taarifa hii.
Umewahi kujiuliza hali itakuwaje mji ulio karibu nawe utakapozungukwa na maji na mawasiliano kukatwa kabisa na maeneo mengine ya nchi? Hii ndo hali iliyowakumba wakazi wa eneo la Maumau katika eneo la Budalangi. Mji huu ulio kando ya Ziwa Victoria na wenye historia tajika ulianza hata kabla ya Kenya kupata uhuru na ulikuwa maficho ya wapiganaji wa Maumau kutoka eneo la kati mwa nchi waliotoroka jela za wakoloni katika visiwa mbalimbali vya Ziwa Victoria.
Wale wafungwa Wakikuyu wenye walikuwa wanafungiwa huko kisiwa ya Mageta, walipokuwa wakitoroka huko walikuwa wakijificha umuhumu. Sasa watu walikuwa wanaogopa hao watu, ukienda huko utapata Maumau wako huko. Sasa hii jina likaingia Maumau.
Hapa palikuwa na benki, vituo vya kuuza mafuta, maduka na mabohari pamoja na mamia ya nyumba za kupangisha. Siku moja mwaka 2020 wakazi waligutuka walipojikuta ndani ya mafuriko baada ya viwango vya maji katika Ziwa Victoria kuongezeka.
Na hii maji imesababishwa na backflow ya bahari. Kwa hivyo hii ndio imekuwa tauni yetu ambayo saa hii yote imesombwa na maji.
Hizi zote zilikuwa nyumba zangu za rento, lakini vile maji imekuja, kila mpangaji alijaribu kutoka. Ilikuwa zinalingana na pay rent. Kwa mwezi nilikuwa napata roughly over 30.
Siku hiyo walizoa walichoweza na maelfu ya wakazi na wafanyabiashara wakakimbia, maji yakizidi na kuumeza mji wote.
Mahali ambapo nilikuwa nimeweka petrol station, kila kitu kimeharibika mpaka kwa sasa hakuna mahali ambao nimeweka, nimeng'oa kila kitu. Ukiangalia kama hii mafuta, hii tank, kwa sababu hatungeweza kutoa vile maji ilikuja. Mafuta yenye ilikuwa kwa hiyo tank yote ilizama, iliingia na maji.
Mwaka mmoja baadaye, licha ya kupungua kidogo kwa viwango vya maji, mji huu haufikiki bila ya boti na wafanyabiashara bado hawajarejea hapa. Wenyeji wakisema hawadhani watarejea, maana aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka na mafuriko yangalipo.
Poteza biashara zao, walipoteza mali yao, na kwa mwaka huu wote hao wafanyabiashara wamekosa kazi ya kufanya.
Mimi nilienda ng'ambo ya pili Port Victoria kwa sababu na biashara nikafunga.
Ila kuna matumaini huenda maji yatapungua siku moja na baadhi ya wenyeji na wafanyabiashara kurejea na kuweza kufufua mji huu ambao umesalia mahame.
Wengine tumekuwa na maloni na biashara yenye tulikuwa tunafanya ili ndio tulipe imesimama. Sasa maisha yetu tunahofia kama banki itakuja kutushika itufunge, hatujui.
Suluhu labda pengine serikali kama inaweza ikafikiria njia ku extend hizi dikes wakati kama maji imeenda ifike mpaka kule chini kwa bahari. Tuko na mama mwingine hapa ameshakaa muda ati yeye sijui ndio msimamizi wa hizi dikes, lakini ukianjia mahali dike inaanjia mpaka mahali inamalizikia, hakuna kazi ambayo mtu anaweza kurecommend ya kwamba hii kazi imefanyika kulingana na vile serikali ilikuwa inataka.
Si wengi wangetarajia mji kama huu, mji wa Maumau uliotekeleza majukumu makubwa kabla ya taifa la Kenya kupata uhuru, ungesalia mahame kutokana na ghadhabu ya mafuriko. Lakini eneo hili limebakia mahame kabisa na limetekwa bakunja na kuwa jangwa ambalo limezingirwa na maji na wala hamna yoyote anayeishi hapa. Willy Lusige, KTN News, Maumau, Budalangi, katika kaunti ya Busia.
Na asante sana.